Kubwa kubwa sana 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 mno. Tatizo hilo ni katika serikali za vijiji. Serikali za vijiji ndio msingi wa kama nyumba, hawaelewi kabisa nini wafanye. Hatujawaboresha katika kuboresha elimu, watambue namna ya kupanga mipango, watafute namna ya kusimamia, wafikie namna ya kusimamia ardhi au kusimamia rasilimali watu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kero nyingine ambayo imetawala sana katika utendaji wa biashara ni biashara ya hoteli, hasa katika masuala ya hotel levy. Hii inaleta tatizo baada ya kuwa na tafsiri ndani ya sheria kwamba moja, kuna hotel levy, pili, kuna VAT registered bodies, na lakini pia kuna night bed levy.
Ile hoja ya zimamoto ambayo ilikuwa inachajiwa pamoja na OSHA na zimamoto sasa imeondoka, ile shilingi 500,000 OSHA hawaichaji tena. Lakini tuzo ya usajili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ilikuwa inaanzia kati ya shilingi 50,000 mpaka 1,800,000 na yenyewe tumeiondoa. Lakini pia tozo ya ushauri shilingi 450,000 iliyokuwa inatozwa hapo awali na yenyewe tumeiondoa. Na vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tozo ya cheti cha ubora na yenyewe tumeiondoa. Lakini pia tumeboresha huduma. Hivi sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, cheti cha usajili kinapatikana kama alivyosema mtaalamu kutoka OSHA, tunategemea ndani ya siku moja kwa mtu ambaye amekamilisha taratibu zote kiwe kimetoka, katika namna ya kuweza kurahisisha mazingira ya biashara hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili limezungumzwa hapa ilikuwa ni hoja wa utitiri wa taasisi kwenda kufanya ukaguzi, na ni kweli jambo hili limezungumzwa sana kiasi kwamba linawafanya wawekezaji wengi sana kutumia muda mwingi kuwapokea wageni kwa ajili ya kuangalia compliance. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi ya Waziri Mkuu, Waziri Mkuu mwenyewe alishatoa maelekezo ya taasisi zote zilizopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ikijumuisha OSHA, WCF, NSSF, PSSF, lakini vile vile na idara ya kazi, wakiwa wanakwenda kufanya ukaguzi wajiorganize wao internally, waende kwa pamoja badala ya kwenda kumsumbua mwekezaji au mfanyabiashara kila.